Heshima yako mzee.
Oh, marahaba, kwema.
Kwema kabisa. Nini kilifanya kipindi kile uachane na jeshi na kujiunga na Sikinde? Nini kilifanya?
Unajua kipindi kile, ilikuwa samani kama nitakosea, ilikuwa ukienda kupiga miziki jeshini vile kama umeshindwa, kwa sababu kulikuwa na changamoto ya bendi zinakuwa nyingi. Sasa kwanza kipimo changu cha kwanza ilikuwa yani kama vile Yanga na Simba, utacheza mpira vichochoroni lazima uangalie Msondo au Sikinde. Kwa hiyo hata kama ukipiga kwanza huko magereza, kwanza magereza wewe jeshi wananchi, ukiitafuta Sikinde ilivyo, na unapofanikiwa kwenda Sikinde, basi wewe ushakuwa mwanamuziki tayari, umekomaa, umeiva. Kwa huko kote nilikuwa napita, shida yangu nije Sikinde.
Na sasa hivi hakuna majuto, hujafikia kujuta labda ningekuwa jeshini sasa hizi ningekuwa labda na cheo labda na minyota
Kiufanisi hamna kujuta, utajuta kwa sababu una njaa pengine. Umeona, kwa sababu unajua mabadiliko sasa hivi, unaona watoto wadogo hawa wanarukaruka, sijui kuna masingeli manini, ndio kidogo wanaonekana wanapata thamani na sapota kutoka kwa wapenzi wao wadogo wenye rika yao, kwa sababu muziki yetu sisi bado iko vile vile, iko sawa, tunafanya muziki ya maana ya kiutuzima. Lakini sasa rika yangu mimi hawapo tena, wako vijana wengine, kwa utakuta wao wanababaika babaika, mara singeli, mara wanakuja inaitwa nini ile ya Afrika Kusini ile ni mapiano nini, wale wanakwenda na muda, lakini sisi tumekaa tu hapo hapo tunasubiri wazee wetu tuwapige muziki.
mapiano.
Si unaona tu kama hapa mambo yamekuwa mazuri ndio.
Kipindi kile uko pale Magereza Jazz ulishiriki wimbo wa Ashura ambao uliteki kweli ule. Ukatoka mazoezi. Ule wimbo kwanza ulitungwa na nani?
Ule ulitungwa na mtoto mmoja anaitwa Saidi, anapiga drum, yuko Shikamoo kama sisahau, kijana mwembamba mwembamba hivi Saidi Gulwe na
Saidi Guluwe. Saidi Guluwe ndiye alitunga ule wimbo. Sasa hivi ni marehemu.
basi marehemu, mbona juzi nimekutana naye
Saidi Guluwe ni
yuko bendi ya Shikamoo sijui, kijana fulani mwembamba hivi mweupe mweupe,
kama ni Saidi, basi huyo si Saidi Guluwe amekusha kufa, alikuwa shikamoo.
basi yupo anaitwa jina lake Saidi, mpole mpole, hata kwa kuongea juu yule. Unajua nikwambie mtangazaji, kuna jambo moja, kama vile Mwanyino alikuwa sio mtunzi wa nyimbo na melody, yeye alikuwa na kisa cha maneno kidogo tu. Sasa nyinyi ndio mnapambana kutengeneza huo wakati mliopo. Ndio Saidi ukimwambia imba basi Ashura yenyewe inaimbwaje haijui. Sasa mtunzi anakuwa hivi Mwambie nyimbo umetunga. Kwa hiyo aleta siri, mimi Ashura mimi najuta. Mimi najuta, unajuta nini tufanyeje? Bwana hii bwana katuletea mpiga drum mwenzetu, tumetoka na Uswahilini, ngoja tuitengeneze. Tukaitengeneza, ndio kakamata.
Kwa hiyo wewe ulishiriki kwa kiasi kikubwa sana ile wimbo kukaa sawa.
Yaani mpaka magereza ile mpaka ndio maana unakuta mpaka leo mimi nimeondoka pale bado inakuwa tabu kusimama kwa sababu ya kazi kubwa niliyoifanya. Maarifa yangu unajua nilitoka bendi kubwa, nilitoka Ndekule nikaenda magereza. Sasa ilikuwa sio vizuri kuporomoka, lazima ile magereza niipandishe, na ndio kilichofanyika.
Pale nyimbo zilizoambatana na Ashura ilikuwa pamoja na Edina.
Niligonga Edina, Edina alitunga Mohamed Mzee.
Edina ulitunga wewe.
Mimi kule nitengeza nyimbo moja
Kuna wimbo mle pia unaitwa Mzee Kijana. Kwa kweli mimi ni mzee.
Makoi. Jamaa mkorofi sana. Ila Makoi mimi kule nitengeza nyimbo nini? Nini ile akumulika mchana.
Okay, usiku atakumaliza.
Akumulika mchana kwa kizinga cha moto usiku atakuchoma moto nitengeza.
Okay.
Nitunga nyimbo nyingi tu hiyo jenda eka majimbo kibao tu.
Na sasa umetaja hapa kwamba kabla ya kuingia magereza walikuwa Ndekule. Ndekule ipi?
Ndekule kabisa ile ya mwanzo, kwa sababu ya kama unakumbuka Dede alitunga nyimbo ile Titi, ng'awa sura yako Titi, unashindana na mbala mwezi alfajiri, alafu akaondoka bendi. Na mimi huku sasa Ndekule na yani huku UDA sasa naondoka. Sasa wakati ule kulikuwa na watu wanarekodi, kuna Abdalla Gonazelo anarekodi Morogoro na Madevela ile. Na mimi nimetoka UDA kurekodi. Sasa zile watu walikuwa wanachukua na muziki kufuatia kwenye redio, kwenye misakato. Sasa kitu kilipotoka akasema jamaa si chuma hicho. Wakanifuata mimi nikaja nikafanya mambo yangu, ndio akanichukua nikaa nao, nikakuta na Max Bushoke, Shaban Dede akaondoka, Fresh Jumbe anafika leo naye anaondoka. Kwa hiyo nilikuja pale mimi ndio kule kabla kina Shaweji hajakuja pale kama
Kwa hiyo Ndekule ulirekodi
nituga nyimbo mbona ndoa ni uthibitisho wa mapenzi. Huli ni hizi zilikuja kwenye Failanda hii. Lakini nilifika pale kabla hata
kwenye albamu ya POP hawa.
sawa, iko hapo.
Okay, sasa umeingia Sikinde na unapopata picha sasa hapo ambapo unaponizungumzia, unaponielezea nyimbo zako, unapata picha kwamba una nyimbo fulani hivi za feeling, kwa sababu hata Sikinde kwenye kibao chako cha kwanza cha Mshangao ni kibao ambacho ni kama ni hadithi vile. Ili kwa tukio la kweli, Mshangao ni tukio la kweli.
Mshangao ni tukio kweli. Unajua mimi utungaji sioni kama sana. Nakumbuka alipokufa Moshi, tulikutana na Maina Mwembe Yanga. Na alikuwa anaitwa dalili moja alipatikana pale kwa pale kutoka Kisumu. Sasa akataka tumtengenezee nyimbo tutengeze nyimbo zake kuhusu ile baa, tutengeneza zile nyimbo. Sasa Maina nikamwambia Maina, sasa bosi Moshi kashaondoka kazi kwako, kama unakwama njoo kwangu, mimi nitakupa nyimbo ziko. Moja yani kama
Ukampa nyimbo
nikampa nyimbo lakini hakuitoa, na anauma. Nimpa nyimbo moja inaitwa Zaituni, Zaituni. Sasa nashukuru nikamwambia kwa mimi ndio nione nini na ndo mwenzetu katutangulia.
Sikinde, ukiondoa Mshangao, kuna nyimbo nyingine yote uliotunga?
Hapa nimetunga nyimbo tano. Kuna urafiki wa mashaka, mshangao, hiyo hapo, pole pole ndugu yangu pole, na nyingine siku nikuja hapa na nyimbo tano hapa Sikinde.
Okay. Nini sasa target yako kimuziki?
Lengo langu sasa hivi, lengo langu kusema kweli, hasa nafikiria hii Sikinde. Hebu nisiseme lengo, nitakuja ndachanganya watu wakafuata wazo langu. Lakini wewe utaona baadaye inakuwaje.
Asante, asante mzee wangu.